Wanazuoni wanatuambia kama inavyotuambia Qur'an na kama zinavyotuambia hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, kullu nafs, kila nafsi itaonja mauti, na maadamu kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja sakaratul maut. Mpaka Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alionjesha sakaratul maut. Katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, lamma marida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam katika maradhi al-maut, maradhi yake ya kuondoka ulimwenguni, kana baina yadayhi rakwatun au ulbatun min al-ma, kulikuwa mbele yake kulikuwa na ndoo au bakuli la maji. Rakwa au ulba min al-ma, kulikuwa na ndoo au bakuli la maji. Fakana yudkhilu yadahu fil ma, akawa Mtume anaingiza mkono wake katika bakuli hilo la maji. Fayamsahu biha wajha, anapangusa uso wake kwa maji hayo. Wayaqul, na huku akisema la ilaha illa Allah inna lilmauti sakarat. Anaendelea kusema maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam huku roho yake inachukuliwa. Thumma, halafu baada hapo Bibi Aisha anasema nikamsikia Mtume alayhi salatu wasalam waqad nasaba yadahu, na huku amenyanyua mkono wake juu, wayaqul, na anasema fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Anaendelea kusema maneno haya hatta qubid, mpaka roho yake ikachukuliwa. Famalat yadahu, ndio mkono wake. Kauli yake ya mwisho ikawa anasema fi rafiqil a'la, fi rafiqi al-a'la. Maana ya Mtume kusema maneno haya ni hadithi nyingine ya Aisha inatueleza kwamba ma min nabiyyin, hakuna mtume illa khuyira baina ad-dunya wa baina al-akhirah, hakuna mtume ambaye aondoka ulimwenguni isipokuwa malakul maut anapokuja kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkhairisha. Wal hadithu fi al-Bukhari, anampa khiari, unataka kuishi au unataka kuondoka ulimwenguni, kila mtume. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam asli kusema fi rafiqi al-a'la, anasema Bibi Aisha fa'alimtu annahu yukhayyar, nikajua wakati huo kwamba sasa hivi mtume anakhiarishwa. Je, unataka kuendelea kuishi au unataka kwenda ingia katika akhira, kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio akawa majibu ya mtume fi rafiqi al-a'la. Maana ya fi rafiqi al-a'la yani fi rifqati al-anbiya was-salihin, nataka kuwa pamoja na mitume walionitangulia na pamoja na waja wema. Ndio akasema Mtume alayhi salatu wasalam fi rafiqi al-a'la, fi rafiqi al-a'la. Hadha khairul khalq, huyu ni bora wa viumbe. Waqad ana min sakarat al-maut, lakini amepitia sakarat al-maut na akaona uzito wa sakarat al-maut na uchungu wa sakarat al-maut, mpaka akawa na pangusa uso wake kwa maji yaliyoko mbele yake, huko anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti sakarat. Allahumma a'inna ala sakarat al-maut.